Uagizwaji wa material kwa unaona ni changamoto ama sio changamoto?
Ndio.
Kwa sababu iko chini ya
Uagizaji wa material ni changamoto.
changamoto.
Ndio.
Nini changamoto katika kuagiza? Ni kama kwa sababu kuna labda ni kamati haikai ama ni nini, kuna simu gani, nini?
Siwezi kuzungumzia kamati kwa sababu unapopress order kwa kamati, kuna engineer ambaye yupo kwenye ile kamati ya manunuzi. Siwezi kuilaumu ile kamati kwa sababu sio mimi niko kule direct. Ila kwa sababu inaweza ikawa kamati inafanya kazi yake kwa wakati, ila source kama ambavyo tulielezwa kwenye cement kwamba kiwandani kule wamefika cement imeisha kabisa. Kwa hiyo ilibidi kwa vyote vile lazima tusubiri. Ila kuna material nyingine kama kokoto. Sasa hiyo hapo changamoto si tu kwamba ipo kwa kamati, lakini changamoto ni ya kijiografia. Kulingana na eneo ambalo tuko, upatikanaji wa kokoto ni mgumu. Kwa hiyo hapo sasa na kwenyewe pia kamati hailaumiki kwa sababu ilijitahidi hata hivyo mpaka hapa ambako tumefikia. Imeonyesha juhudi hizo za kununua kokoto kwa wapigaji wa mitaani, lakini pia imeleta mashine ile kwa ajili ya upigaji kokoto pale. Ndio. Ila kwa material nyingine sasa zinazofuata, kwa hatua zinazofuata, nafikiri kamati itakuwa pia imejiongeza kwamba tunakoelekea ni kupaua. Kwa hiyo kama kuleta mbao za kupaua, tumesha oda muda mrefu na zimeshaanza kufika. Kwa hiyo ni jambo tu la kamati kuhakikisha kwamba hizo mbao ni misumari vinafika kwa wakati. Ili tukimaliza tu kupaua tunapima, tunaenda kata mabati. Ndio.
Kamati yangu ilikuwa na kusudi la kufika eneo hili la ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa lengo la kufika na kujiridhisha na ujenzi unaoendelea. Lengo ni kupata taarifa kamili shughuli inayoendelea kuhusiana na majengo 7 kwa fedha zilizotolewa na serikali kuu shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa wilaya. Kwa hiyo tumefika, tumejiridhisha, kuna baadhi ya changamoto ya hapa na pale, lakini zinatatulika. Tunaahidi kama kamati kufuatilia changamoto hizo kupitia kikao chetu tutakapoenda kukaa kwa kuhakikisha kwamba changamoto tuliopokea kuhusu eneo hili au kuhusu ujenzi tutaenda kushughulikia kadri iwezekanavyo.
Kama mwenyekiti wangu alivyosema, nia na dhumuni ya kutembelea eneo kwanza ni kutambua changamoto zilizopo kwa mafundi waliopo eneo na mkandarasi, ili kama kamati tukaweze sasa kwenda kuyafanyia ile changamoto kazi, ili tuweze kupeleka hii kazi spidi kulingana na muda, ili tuweze kusubiri tena fungu lingine tuweze kuendelea na majengo mengine, kwa sababu nia yetu ni kwenda na wakati ili wananchi waweze kupata huduma. Na tumeona kazi inaenda vizuri, tunashukuru kwa sababu kweli wanajitahidi kulingana na uwezo, kasoro tu ni jiografia ilivyo na umbali wa uagizaji wa material kutoka.
Tembelea eneo la ujenzi wa hospitali ya wilaya. Tumeona majengo yanayojengwa, majengo mengine yapo kulingana na timetable iliyowekwa na action plan, lakini kuna majengo mengine bado yapo nyuma. Tunajua changamoto kubwa katika eneo la ujenzi hospitali ya wilaya ni material, kwa sababu yanafuatwa Arusha pamoja na Karatu ambayo ni umbali wa kilomita 200 mpaka 300 kutoka katika eneo la ujenzi. Lakini tunaamini kwamba kama vifaa vitaendelea kuletwa kwa wakati, kama mchanga, kokoto pamoja na simenti, hospitali itajengwa kulingana na ratiba iliyowekwa. Kwa hiyo, lakini wananchi watafurahia pia huduma pale hospitali itakapokuwa imemalizika.
Kwa kweli nawapongeza kabisa mafundi wanaojenga hapa, maana tumeona wanaenda kwa kasi sana. Kama vile tulivyoangalia kwa mfano kamati ya fedha tulipitia mwezi wa 3, lakini tunaona sasa hivi wamefika sehemu kila mahali ukienda inakaribia kufika lenta. Na pamoja kitu kilichonifurahisha sana, hata wakina mama wako hapa kazini. Ndio nimewaona kina mama ndio wananyeshea maji.